Naam, ndugu mtazamaji wa Gavoo Media, ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 hapa katika maeneo ya Jangwani, makao makuu ya timu ya Dar Young Africans. Kama jinsi unavyoona movement zikiwa ni nyingi, si supu wala si ushangiliaji wa ubingwa, bali ni ushangiliaji wa uzinduzi wa jezi ambao umefanyika siku ya leo. Na kama unavyoona watu ni wengi sana hapa wakiwa wanamiminika maeneo haya ya makao makuu ya klabu hii ya Yanga, wakiwa wamekuja kuchukua uzi wao mpya ambao watakaotumia siku katika msimu unaoanza huu wa 2025 na 26, msimu huu ambao wanaenda tena kujipambanua kuweza kutetea kile walichokipata katika msimu uliopita. Watu ni wengi sana kama jinsi unavyoona movement za watu zimekuwa ni nyingi hapa kuhakikisha kila mtu anaupata uzi huo mpya ili waweze kuvaa katika siku ya kilele cha mwananchi ambao utakuwa tarehe 12 na hata pia ufunguzi wa ligi pale utakapofanyika, nikizungumzia mechi ya ngao ya jamii itakayofanyika tarehe 16 mwezi wa 9. Langu jina ni Yusuf Ibn Daud Ibn Lucas, nikiwa maeneo ya hapa Jangwani, nikiwa nimekuja kuchukua mahojiano mawili matatu kwa mashabiki, wanajisikiaje na wanauzungumziaje uzi wao mpya ambao wameuona umezinduliwa na wanausemeleaje au wanautakia kheri gani kuelekea msimu wa ligi ambao unaanza hivi karibuni. Ungana nami kupata mahojiano haya mwanzo mpaka mwisho. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Fresh. Kwa majina unafahamika kama nani?
Naitwa Abdul Suleiman IG Duli Dulambo.
IG Suleiman Duli Dulambo.
Duli Dulambo. Mimi natokea Boko basi haya.
Unatokea wapi mwanangu? Boko basi haya. Mpaka hapa.
Mpaka hapa nimefuata mtoko wa nchi.
Mtoko?
Mtoko wa nchi.
Wewe unadhani utafunika uzi wa mtani?
Ai bwana, hii home kit. Hii home kit ya kijani. Uzi umezingatia ubunifu wa hali ya juu. Yaani humu ni hatari tupu iliyopo, ni balaa.
Ni balaa.
Yaani uzi unavaa popote.
Popote.
Kama una shida ya mkopo unaenda benki, vaa uzi. Hata kuuliza maswali mengi. Unataka kuchumbia, peleka barua, bwaga barua pale, acha afu wewe ondoka. Watakupigia simu. Ukiwa umevaa uzi, watakupigia wenyewe.
Wenyewe.
Wenyewe watakupigia.
Bwana, umetisha sana.
Uzi mkali sana. Yaani ubunifu uliozingatiwa humu ni hatari. Ukiangalia humu kuna ramani ya Afrika, alafu kuna 90. Yaani kwenye uzi lazima kuwepo na vitu vya kukuuliza maswali. Hii ramani ya Afrika GSM anataka kuiunganisha Afrika nzima, wa Kenya, Uganda, Kongo, Nigeria, wote wawe kitu kimoja, wote ni wananchi. Na hii 90 ni miaka yetu hii tangu kuanzishwa. Alafu hapa kuna 1935. Huu uzi unazungumzia historia ya klabu, huu uzi unazungumzia future. Yaani huu uzi una kila kitu. Ukivaa uzi complete kabisa.
Complete kabisa. Hauna matangazo mengi.
Hatari tu. Hamna mambo mengi, mambo ya juice, sijui sabuni, umo umo. Jezi moja imekuwa tena kama bao. Umo umo sabuni, umo umo. Sisi tushavuka huko.
Nyie mshavuka huko.
Mambo ya 80 huko 90 tushavuka huko.
Sisi tulitegemea labda jinsi uzinduzi wa jezi mtakavyofanya, mtafanya kama vile kuitisha sehemu watu wakanunue, wakaeke, mkafanye tafrija kubwa. Kwa nini nyie mmeona ni sahihi kuwepo hapa kama mashabiki wa Yanga kuja kuchukulia uzi eneo la Jangwani?
Hii klabu inaitwa Klabu ya Wananchi. Klabu ya Wananchi, makao makuu ya klabu ni hapa Jangwani. Kwa hiyo viongozi wakafikiria wakaona si vyema kwenda kuzindua si Masaki huko nini, hapa hapa. Sasa wenzetu hii neema hawana. Au wakisema waende makao makuu ya klabu yao pale watatosha vipi pale? Pale wamepangisha, kuna wauza simu pale pale, wauza kacholi, watafanya vipi tukio kubwa kama hili? Sisi tuna eneo la kutosha, ndio maana tukasema waje hapa wananchi. Mimi nimepata uzi wangu mapema kabisa. Hapa nikirudi nyumbani yani natamba kuanzia kwenye gari mpaka nafika nyumbani natamba.
Mpaka Bila aibu.
Nawaka. Yani nawaka vibaya mno. Tali tupu huyo.
Asante sana bwana Duli.
Poa poa poa.
Karibu sana.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.